Na nusu sasa usiku, ishara kuwa tayari uzinduzi wa albamu ya Khadija Sepetu imekamilika, na hivi ndio ambavyo tunakamilisha, lakini tunaweza kusikiliza maoni ya mashabiki ambao wamefika katika eneo hili kuweza kufahamu na wao wameupokea vipi. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Oktitumu.
Oktizuna, unatokea wapi?
Natokea barabara ya 11 Madrasa Nujum.
Kilichokusukuma hasa hapa ni nini?
Kwa ajili ya kuja kumwona dada yetu mpenzi Khadija Sepetu, kumwona jinsi anavyo perform kasida zake, na nimetokea kumpenda sana sana sana.
Shughuli kwa ujumla unaizungumziaje?
Shughuli alhamdulillah ni nzuri, watu tumeshereheka, tumefurahi kama hivyo.
Unatuambiaje sisi ambao tumetoka Dar es Salaam, unatukaribisha tena au tumekuja kuharibu Tanga?
Karibuni sana Tanga, wapo watu wenye vipaji vingi.
Kiufupi, kilichokufurahisha zaidi leo ni nini?
Kilichonifurahisha leo zaidi kuwaona akina Muhammad Muhia kuperform, Ukti Johaina, Adam Malaika na dada yetu Khadija Sepetu.
Wakija Tanga kwa mara nyingine, nini ambacho wakiongeze labda ili matamasha au tamasha liwe zuri?
Kukiongezea katika matamasha, kuibua vipaji kwa Wanatanga. Wapo wasichana wengi wengi na watoto wengi ambao wana vipaji vya kusoma kaswida. Kwa hiyo muje mtusapoti Wanatanga na sisi tuwe pamoja.
Nikushukuru sana. Lakini mtazamaji wa Thamarat TV, mama naye hapa mbele yangu. Mama, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unajihisi vipi leo kuwepo hapa?
Najihisi furaha tu.
Nini ambacho umekifurahia zaidi?
Mimi nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, nimefurahi kila jambo la dini likiwa juu, mimi ndo naona raha.
Khadija Sepetu unamfahamu vipi?
Namjua na huko kijijini kwetu anakuja mara nyingi tu kwa maharusi kwa sehemu mbalimbali.
Kwani umetokea wapi mama?
Mimi natokea Ushongo.
Oh, kutokea kote huko mpaka Tanga kwa ajili ya Khadija Sepetu.
Ndiyo. Nampenda sana msanii.
Nini ambacho kiongezwe katika matamasha kama haya ili yanoge zaidi?
Mimi naona azidi kuwa juu. Azidi kuwa juu, kila mambo ya dini yakiwa juu na mambo yale ya taarabu yatazidi kushuka. Maana atakuwa mambo ya dini yako juu zaidi.
Nikushukuru sana mama yangu. Huyu ni mmoja pia miongoni mwa mashabiki ambao wamefika hapa kuweza kuzungumzia vitu mbalimbali ambavyo wameviona, mitazamo yao, lakini pia tutaweza kuzungumza na baadhi ya wengine ambao pia wao wamefika katika eneo hili, na mzee wangu yuko hapa, tumekuwa naye mwanzoni kabisa mpaka sasa. Asalamu alaykum.
Salam, vipi hali yako?
Alhamdulillah. Kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa kupitia Thamarat TV, labda umfahamishe wewe ni nani na kipi ambacho kimekusukuma kufikia katika CCM Hall kwa siku ya leo.
Mimi naitwa Ustadhi Salim Rashid Salim Almazrui na ni mmoja wa watu ambao wamechaguliwa hapa Tanga kusimamia shughuli hizi.
Kiujumla shughuli umeionaje?
Shughuli ni nzuri kwa sababu mwanzo wote mgumu, lakini mwanzo umekuwa mwepesi kwa sababu shughuli imefana, imependeza na kila mja wa Mungu ameshuhudia.
Nini ambacho kiongezeke ili inapozinduliwa au kunapofanyika tamasha kama hili kwa mara nyingine hali iwe nzuri zaidi?
Unajua kitu chochote mwanzo kinakuwa kigumu, lakini kwa nini nasema hiki kimekuwa chepesi? Kwa sababu kimeungwa mkono. Madrasa zote ambazo tuliziita, nafikiri madrasa mbili tu ambazo hazikubahatika kufika, lakini madrasa zote zimefika ambazo zilikuwa ziko katika mashindano kasida bora.
Mtazamaji, kila lilokuwa na mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Safari ya kuja Tanga imekuwa ndefu, misukosuko, lakini hatimaye tumekamilisha, na kile ambacho kimetuleta huku ambao ni uzinduzi wa album ya Kila Wakati ya Khadija Sepetu tumeikamilisha kwa uzuri kabisa. Na sasa ni takriban saa 7 hivi tukiwa tunaikamilisha au tunakamilisha uzinduzi wa albamu ya Khadija Sepetu.
Petu. Kikubwa wewe endelea kuitazama Thamarat TV, subscribe channel yetu, lakini endelea pia kutuamini. Kama una lolote, una jambo lako lolote ambalo linahusu dini, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari hizo ambazo zinapita chini ya skrini yako, alafu tutakufikia popote pale ulipo. Tunasema Thamarat TV tunakupatia kile ambacho natamani kuweza kukipata katika swala zima la burudani, lakini masuala yote ambayo yanahusu Uislamu. Mimi naitwa Mustafa Ismail kutoka CCM Hall jijini Tanga, barabara ya 19. Nyuma ya kamera mwite Omar mwana wa Salum.